Mwana hip hop anafanya hip hop hasaidii jamii, inabidi ujiulize ni mwana hip hop aina gani. So ni my obligation, kama kazi yoyote ile unaoifanya kuna zile rules za hiyo kazi. So for hip hop I believe jamii ni sehemu yangu, I'm the voice.
Kuna hii kampeni yako mpya ambayo ni ambassador, mimi nikupongeze sana kwamba unagusa sana wanawake. So idea ilikujaje na moja kwa moja kujiingiza kwenye upande wa wanawake zaidi, ukiachana kwamba nawe mwenyewe unawakilisha as a madam president, usema unamwakilisha mtoto wa kike. So kwa nini umeamua kulenga zaidi kwenye upande wa wanawake na sio upande huu mwingine maybe wa jamii kiujumla yake?
Okay. Ukiangalia vizuri Mtoe Mama Gizani, lengo lake kubwa ni generation inayofuatia. Kwenye Madam President nasema na bado na inspire generation inayofuatia. Sasa generation inayofuatia inatoka kwa nani? Inatoka kwa mama. Na inaanzia wapi? Inaanzia hospitali. Mama anapojifungua, yule mtoto anapozaliwa ndo generation inatengenezwa. So mama ni mtu wa kumtizama sana. Na kama mwanamke ambaye nimekuwa siku zote nataka kuwa sauti sahihi kwa mabinti, kwa vijana, lakini pia kwa hii generation inayofuatia naanzia kwa mama, kwenye kumsaidia mama, alafu tunaendelea mbele.
Okay, kumsaidia mama unamtoa gizani. Ulianzia Tanga, si ndio? And now Dodoma. Yo, tumekuja kuni mbali. Ulijuaje huko?
Mbali, ni mbali. Of course tuliuliza kwa sababu katika msaada wetu pia tunaangalia sehemu pana uhitaji zaidi. So umesikia story hapa. Imagine wanazaliwa kwa mwezi. Mama wanakuja kujifungua mama 120, 118. Hawa ni wengi, so pana uhitaji mkubwa. Na siku umeme ukikatika unani usiku, kama ndani ya siku inaweza ikazalisha mama 5 6, huoni kama ni kitu noma zaidi. So tulikuwa tunaangalia kwenye upande huo. Kwa mfano Mafuleta ambapo tutoka Korogwe pale, tokea dunia iumbwe hapajawahi kuwa na umeme.
Jesus.
Sijui unanipata?
Yeah.
Na ili wamama wajifungue inabidi wajifungue mchana. Sasa tunajua ikija kwenye kujifungua huwezi kumpangia mama ajifungue mchana. Unaweza mama akapata uchungu saa yoyote ile, unamsaidiaje? So tunaangalia vile vijiji ambavyo vina uhitaji sana. Hapo tukifika pale tunakuwa msaada mkubwa.
Okay. Okay, sawa. Plan ikoje? Ni mikoa mingapi ambayo unatamani kwenda na vijiji vingapi kwa Tanzania?
The dream is to go vijiji vyote vya Tanzania. That's the dream. Lakini so far tumefanikiwa hivi viwili, ila bado tunaendelea. Kuna mikoa inayokuja, so watu waendelee kusubiria, lakini pia tumekuwa tukiomba kwa wanaoni follow Frida Amani Official, My Soul Tanzania, tuandikie pale jamani, ni kijiji gani kiwe next na tutafika kwenye hicho kijiji. Lakini pia tuna watu ambao wanakagua, like I told you, ambao tunauliza ni wapi pana uhitaji mkubwa sana. Kama tukaambiwa hapa Chifutuka wanajifungua mama wengi, umeme unasumbua, saidieni kwenye upande huo. So inakuwa hivyo.
Okay. Unavyoingia kwenye vijiji, experience nzuri na mbaya ni ipi ambayo unakutana nayo as an artist, you know?
Watu vijana ambao sasa hivi, kwa mfano nilikuwa nimeingia hapa ndani ni kwenye kituo hichi cha afya, nimeona ni mabinti wadogo tu wamefanikiwa kujifungua watoto.
Yeah, noma.
Probably younger than me, you get it? Lakini mimi kiukweli sina dalili. So hiyo kitu inanipa picha ya maisha, kila mtu ana mtizamo wake, anavyoona vitu, anavyovifanya vitu. So kitu experience nzuri ni kwamba najifunza kila siku maisha ya watu wengine, ili na mimi nikija ku experience baadhi ya vitu niwe yeah.
Okay. Ulitaka kunijibu my next question. Nitaka nikuulize plan yako ya kuwa na family and kuwa na mtoto ni lini?
Kiukweli
Sio mtoto, watoto.
Amen, amen. I have a dream, I want to have babies. Na Mungu atanibariki. Not today though. Lakini Mungu akinibariki, time ikiwa sawa, nikiwa na hela za kutosha kuwalea, kwa sababu unajua kila maisha yako tofauti. Mjini maisha yana ugumu wake, watoto wana ugumu wake, shule, diaper baba ni hela mingi.
Yeah.
So I need to have money. Maziwa sio mchezo. So nikishajipata kwa asilimia hiyo, na mimi na Mungu pia atanifungulia milango, nitakuwa na watoto na familia.
Kuna ile dream ile ya kusema kwamba nataka kuwa na watoto watatu, wanne, watano. So umejiwekea watoto wangapi, Frida?
I want as many kids as I can. Yani Mungu akinibariki, sijui.
Hata 10. Kama T.I. ama Young Thug.
Hata 10 kama hawatotokea, sina uhakika kama wataweza kufanikiwa kutokea wote kwangu, lakini nikiweza pia kuadapt na Mungu akanibariki huo uwezo, mimi nitafurahia kuwa na watoto wengi sana.
Oh yeah.
Mimi natokea familia ambazo nimemwona bibi yangu akiraise wajukuu kwa wajukuu. Kwa hiyo hicho kitu kina ni inspire. Na wengine hata wakuwa watoto wake wakuwa familia zingine. So mimi nikiweza kufanya hicho kitu nitakuwa nimebarikiwa pia sana.
Okay, safi sana. Anyway, so ladies and gentlemen, the finest kitovu cha ngoma kali and A Digital TZ. So usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia endelea kutusikiza right now on the finest kitovu cha ngoma kali AFM Radio TZ and A Digital. Just hit us hapo, alafu then nitakuja kucheck na comment yako. Anyway, tutarudi baadaye kidogo kuzungumzia tena issue za kijamii, lakini nataka nizungumzie kuhusiana na hivi karibuni nimerudi bana, and I'm really happy. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa namsumbua sana Slim Mama Frank. Anyway, kwenye timu yako ni watu ambao ni rafiki zangu sana, sometimes tunaongea mziki. Umeona kama mnakumbuka pale tunafika naambia Benny BNG ananiambia kwamba yo Frank ungemletea Slim. Tumekuwa tukiongea na kuhusiana na mziki, nikawa naambia Slim, yo nataka Frida yule kuna culture, kuna ngoma zetu zile hip hop atupigie, watu wamelala. Na nikaona vizuri kwamba umerudi huku na Moni Central Zone, tulishapiga story kuhusiana na Moni, ile ngoma yako na yeah, Talk to Me Nice, one of my favorite tune currently. And saizi kuna wapi, damn, kuna bars and flows. So tukutarajia tena utarudi hapa katikati kutupigia zile ngoma nyingine, ama tunaendelea kwenye Renta in Joh Makini voice?
Niwape taarifa kwa mwaka huu.
Yeah.
My target kwanza ilitakiwa nianze tokea Januari, vitu tu vikashindwa kufikia vile because ilibidi ni fix some stuff with my last management pia na nini, ili nikienda nimejiachia. So niwape taarifa kwa mwaka huu kazi ni mingi sana, yani kazi ni mingi na
Michano ama tutarudi tena?
Of course ni michano, lakini pia I am a versatile artist.
Yeah.
I can bring anything that I want kwenye art.
And mimi napenda pia side yako ya dancer.
You see? So you never know inaweza ikaja ni kitu gani kingine, lakini kiukweli nitaachia kazi nyingi sana. That's my target this year. Na yani na kwenye level kubwa na zaidi na zaidi. There's something big that's coming. I'm sure watu ambao wanapenda muziki wataenjoy kinoma noma. Mi mwenyewe I'm very excited about it. I can't wait.
Yeah.
So I'm sure wataenjoy vitu vingi.
Tuwazungumzie watu wawili ambao current tumefanya nao, Moni Central Zone pamoja na Young Lunya. Yo, so experience ya kufanya kazi na Moni?
Okay, Moni kwanza ni mwana sana na ni mwana wa marafiki zangu, ni mwana wa management yangu, yani kwenye level ambao wanajuana too much.
I know, yeah. Yeah.
So it was very easy. Yani tuliingia tu studio tukafanya jump jump jump. Hichi ndo nachokisema, yani kila tulichokuwa hatutaki kauli tubadilishe, yani we had that communication. So the chemistry was high as hell. I'm sure you can tell hata ukisikia, yeah? So ilikuwa chap chap na Moni mi ni msanii ambaye nampenda sana, na moja ya vitu navipenda kutoka kwa Moni, yani Moni sasa ana mtaa sana, yani big time, big time.
Ana mtaa. Ana maneno ya mtaani, yani direct kwenye community.
Yani na naamini sasa katika watu ambao wana represent street kiukweli, Moni is one of them.
Okay, twende kwa Young Lunya, wapi?
Okay. So Lunya, mi na Lunya tumejuana muda mrefu kidogo.
Yeah.
Nilivyofika Dar es Salaam, moja ya studio ambazo nilikuwa na hang ni Switch pale. So Switch nilikuwa kutana na kina Young Lunya, nilikuwa na wakubali, yeah, kwa sababu of course they got swags, they got flows, OMG kwa ujumla.
You know.
Nikapata nafasi ya kuja kufanya sasa kazi na Lunya. The Lunya now is very grown. The Lunya now is Lunya, tuende mbele turudi nyuma, he's our artist right now. Yani sasa hivi kwenye generation yetu ambaye anapata love, anapata everything and it's right for him to get it. That's Lunya. Ukiona kuanzia mashabiki wanavyompokea, the way anapata hiyo love kwenye mziki wake. So ni jambo zuri na ni jambo zuri pia kwa appreciate an artist like Lunya. So kufanya naye kazi ilikuwa proper sana. It was very easy pia na yeye, sababu tu nilimcheki nikamtumia, akaniambia wapi, namaliza na kukaa akamaliza kwenye kushoot, tumeshoot hadi asubuhi, kitu imeisha.
Okay, so wapi, the idea ya wapi and hadi kuandika kukamilika kila kitu production wise, so ilikuwaje? Hatujapiga story kuhusiana na wapi, that's why nimeona kwamba this is my opportunity na watu wanaokusikiza nao kwenye show hii hapa The Finest na pia wanaokutazama hapa A Digital. So tell us Ujumla wake production na kila kitu kuhusiana wapi?
So kama umesikiliza vizuri kuanzia Talk to Me Nice, the message was ongea na mimi vizuri because what I'm coming to do. And then wapi, I'm telling people mambo yako huku kwangu. Mad love kwa Papa. Papa unajua ni producer noma sana wa hapa hapa Dodoma. Ana mziki, unajua Papa ana mziki noma sana.
Noma.
Yani anafanya kazi bora sana. So yeah, na tuliingia studio, nikawa nafanya project ingine.
Yeah, the kid so fire.
Nimeifanya nikawa naambia Papa mimi sina mood, nataka mood ya kuchana sana. Give me something that I can rap on it. Akacheza different beats. Baadaye kabisa akaicheza hiyo beat, nikamwambia tuna stick hapa. Na ukimuuliza atakwambia sikutumia hata sekunde 2 kuingiza ile chorus idea, tukamaliza na verse on the same day. Easy as that.
Anyway.
More music coming. Lakini pia mimi ni msanii ambaye naamini jamii ni sehemu yangu. So kila vitu vya jamii ambavyo navifanya naombeni muendelee kunisupport tufike mbali zaidi. It's not just for me, it's for everybody.
Yeah. So anyway, tuko tumemaliza. Nilikuwa nahitaji one clip kwa ajili ya hip hop. It's 50 now.
Okay. Wagwan, wagwan everybody. Mating agwan. Mi naitwa Frida Amani, baddest rapper, modern president, 50 years of hip hop, and hip hop imebadilisha maisha yangu. So let's do hip hop, baby.
Yeah. So about hip hop, man, for the culture. Ladies and gentlemen, my name is Nelly B. So check it out. Instagram and Twitter, AFM Radio TZ, A Digital TZ, Instagram and Twitter. So Nelly B live. Hit up hapo chini. Fresh fresh.